Hello, praise the Lord. Kwa majina yangu naitwa Karen Sylvester Chale.
Hello, jina langu naitwa Rahabu Mauvi na wasalimu kwa jina la Yesu.
Shalom shalom, napenda kukusalimu kupitia jina la Bwana mpendwa unayenitazama
Napenda sana kuwakaribisha katika ibada zetu hapa LGC Love of God Church Iringa Semtema.
Na pia usisahau kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube.
Pia usipitwe na ibada zetu live hapa LGC kila Jumapili.
hapa AGT Love of God Church. Mungu akubariki sana.
Tutakwenda sisi kama kikundi cha Arise and Shine tunakwenda kurudia au kujikumbushia kuhusu Biblia. Nitakaribisha wenzangu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Biblia ni nini? Biblia ni neno la Kigiriki lenye maana ya mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Kikiwa kimoja kinaitwa Biblia, vikiwa vingi vinaitwa Biblia. Biblia imegawanyika katika makundi mawili ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Nitamkaribisha mwenzangu.
Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27 ambavyo jumla ni 66. Navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli, Wafalme, Mambo ya Nyakati, Wafalme, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorinto, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wathesalonike, Timotheo, Tito, Filemoni, Waebrania, Petro, Yakobo, Yohana, Yuda, Ufunuo. Asanteni, namkaribisha mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kitabu cha katikati katika Biblia ni Zaburi. Ndamkaribisha mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina mistari mingapi? 31,102. Namkaribisha mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutaja mistari yenye vitabu vyenye sura ndefu na fupi katika Agano Jipya. Agano la Kale, kitabu chenye sura ndefu Zaburi 119 ambayo ina mistari 176 na kitabu chenye sura fupi Zaburi 117 ambayo ina vitabu viwili, mistari miwili.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kutaja vitabu vyenye sura ndefu na fupi katika Agano Jipya. Kitabu chenye sura ndefu ni Mathayo ambayo ina sura 28 na kitabu chenye sura fupi ni waraka wa pili wa Yohana ambayo ina sura moja tu. Nitamkaribisha mwenzangu.
Biblia ina sura 1189 ambapo Agano la Kale lina sura 929, Agano Jipya ina sura 260. Namkaribisha mwenzangu.
Katika Biblia mstari mrefu ni Esta 8 mstari wa 9, nao unasema, basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale. Ilikuwa siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, kama vile Mordekai alivyoamuru. Wayahudi wote wakaandikiwa pamoja na wakuu wa majimbo toka bara Hindi hadi Kushi, jumla ya majimbo 127, kila jimbo kwa mwandiko wao na kila taifa kwa lugha yao, pamoja na Wayahudi wakaandikiwa kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Wanatheolojia wanasema kwamba mstari mfupi katika Biblia ni Yohana 11 mstari wa 35 ambao unasema Yesu akalia machozi. Sisi wanafunzi tumeona kwamba mstari mfupi ni Kutoka 20 mstari wa 13 ambao unasema usiue. Ninyi washirika mnakubaliana kwamba mstari mfupi ni Yohana 11 mstari wa 35 au Kutoka 20 mstari wa 13?
Haleluya.
Biblia kila mmoja na anavyoichukulia na vile Roho Mtakatifu anavyomfundisha kwa wakati huo anavyoisoma. Kwa swali hili ambalo amenipa huyu mtoto, mimi naona ni Kutoka 23 20 20 13 ambayo inasema usiue.
Asante. Nafikiri Biblia ya Kiswahili ime translated, imetafsiriwa kutoka Biblia ya Kiingereza. Na wanatheolojia wanasema mstari mfupi ndo huo Yohana, lakini huo usiue kwa Kiingereza tunasema sijui don't sijui fanya fanya, kwa hiyo ni mrefu kuliko Yohana, ndio maana wakasema mstari mfupi ni ila kwetu sisi hapa kwa sababu sisi tumetafsiri kutoka lugha asili ambayo ndo iliandikwa itafsiriwa kutoka kwenye Kigiriki ambayo ni Kiingereza. Kwa hiyo nadhani walitafsiri kutokana na Kiingereza. Ila kwa Kiswahili ni kweli ni hiyo usiue. Lakini kwa Kiingereza ni hiyo Yohana, hiyo Yesu alilia machozi.
Ambayo Kiingereza chake ni Jesus wept.
Asanteni kwa kutusikiliza.